Tulikuwa tumejipanga ni kwamba tulikuwa tunamsubiri mgeni rasmi ambaye yeye ni maalum kwa ajili ya kutembelea maonyesho yetu haya ya wajasiriamali, na tayari mgeni rasmi ambaye tulikuwa tunamtegemea, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ali Hapi.
Kwa mheshimiwa, sisi yani msisitizo tunasema ni kwamba ili uweze kupata identity.
Sawa.
Huyu Huyu yeye alikuwa anasupply matunda kwenye maofisi, tukamuia na tukaweza kumsaidia.
Wajasiriamali wa matunda.
Anaitwa Elizabeth, tukamnunulia na usafiri wa bajaji ili aweze kufanya, kwa sababu anaamka asubuhi sana kwenda sokoni. Kwa alikuwa anapanda basi, tukasema tumwezeshe. Kwa hiyo sasa hivi anakuwa na usafiri, hata akipata oda anaweza akatuma bajaji yake ikaenda ikamnunulia ikamletea. Kwa hiyo
Unauza ngapi hizi kwa siku?
Kwa siku nauza 70 mpaka 1500.
Kila moja shilingi ngapi? Kwa hiyo unaweza kuingiza mpaka 100,000 kwa siku.
Hawa ni Tupendane Group.
Jamani, mzee.
Wao wanatengeneza shampoo products.
Kikundi chenu kina watu wangapi?
Nyinyi ni Airtel Fursa, si ndio?
Wasichana.
Ni wasichana watoto wa kike? Mko 12.
Kwa wapi?
Tuko mtaa Mtongani.
Endeleaje?
Tunaendelea tu vizuri.
Lakini huu uwezekano utawezekana tu pale kijana atakapoamua kujitoa na kutumia kipaji alichonacho ili kuweza kujiendeleza kiuchumi. Kama unavyoona hapa, vijana wengine ni wanachora, wengine wanatengeneza matunda, na hawa ni vijana wengine unakuta ni kati ya miaka 18 mpaka 24. Kwa hiyo ni wale ambao watu wanasema kwamba serikali haijawaangalia, lakini hawa mbali na kwamba serikali imewajengea mfumo kwamba wanafanya shughuli zao kwa usalama, wanaweza kutembea kokote kwa uhuru. Mimi nafikiri huo ni uwezo mkubwa ambao serikali imeweza kujengea vijana wetu. Sasa nia ni ile dhamira ambayo kijana anaweza kuwa nayo na kuweza kufanya shughuli zake kwa ubunifu. Na mbali na hapo, tumeungana na wenzetu wa VETA pia kutoa masomo kwa njia ya simu ambayo pia yanawezesha vijana hawa kuweza kuendeleza vile vipaji walivyonavyo na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa ufanisi zaidi.
Mama wakaweza kuanzisha shughuli zao za ujasiriamali na kuingiza kipato ni jambo kubwa sana. Ni juhudi ambazo ndugu zetu wa Airtel lazima tuwapongeze, lakini pia ni mfano bora kwa makampuni mengine na yenyewe yakaiga mfano wa wenzetu wa Airtel. Lakini mnafahamu wilaya yetu ya Kinondoni ina changamoto kubwa sana ya uhalifu. Panya roads, vibaka, vikundi vya ujasiriamali, wengine wanajiita kumi nje, kumi ndani, uporaji wa pikipiki na kadhalika. Tunashawishika kuamini kwamba sehemu ya kundi la watu ambao hawana ajira na hawana matumaini ya kesho yao ndio hawa ambao wanafanya au wanashawishika kujiingiza kwenye vikundi vya uvunjaji wa amani. Kwa hiyo kazi hii mnayoifanya Airtel mnatusaidia kwa namna mbili. Kwanza, mnawasaidia wajasiriamali wenyewe kuhakikisha wanatengeneza kipato na wanachangia uchumi wa familia zao na taifa. Lakini la pili, mnatusaidia kuwafanya wasiwe miongoni mwa watu ambao wanaweza wakashawishika kujiingiza kwenye makundi ya uhalifu. Moja kati ya mambo ambayo katika uongozi wangu tumeyapigania sana ni eneo hili la wajasiriamali. Tunayo kampeni ambayo inaendelea, ilihusisha kuwahamasisha watu ambao hawana ajira rasmi waweze kufanya shughuli za ujasiriamali. Na hii inatokana na ukweli kwamba hakuna serikali duniani yenye uwezo wa kuajiri watu wote ambao wanastahili kuajiriwa. Kwa hiyo tunaamini mambo mengi tunataka tuibadilishe Kinondoni iwe ni mfano katika wilaya zote za nchi yetu kwa utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo, utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya serikali na utekelezaji wa ilani. Na tumeshaanza. Madawati tulikuwa wa kwanza katika nchi kumaliza, lakini tukajipanga. Maagizo yalipotoka ya Watumishi hewa tulikuwa miongoni mwa wao wilaya tulizofanya vizuri sana. Wanafunzi hewa sisi tulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndoto yangu ni kuifanya Kinondoni yetu iwe ni wilaya ambayo ni nzuri sana katika utekelezaji wa mambo yote yanayohusu maendeleo. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu Airtel, endeleeni na juhudi hizi. Mnafanya vizuri, mnawasaidia watu wengi wanyonge, na sehemu kubwa ya Watanzania sio wale walioajiriwa, ni hawa ambao hawana uwezo wa kwenda kucompete kwenye soko la ajira, lakini tukiwasaidia wakaweza kujiajiri, tutakuwa tumeisaidia nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri na nizitake taasisi zote ambazo zinahusika na wajasiriamali, TBS, Barcode na wale wote. Bahati nzuri wote mimi nimekutana nao. Iko changamoto, baadhi ya wajasiriamali hawawezi kupenetrate kwenye soko kwa sababu hawana barcode, kwa sababu hawamiti vigezo vya TBS, kwa sababu hawamiti vigezo vya TFDA. Jambo moja kubwa ambalo linaweza kuwasaidia ni umoja. Wakiwa na umoja wao ni rahisi sana kutatua tatizo la EFD, ni rahisi sana kutatua tatizo la TBS, TFDA na barcode. Na sisi kama wilaya tuko tayari kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanatoka katika ngazi waliopo wanakuwa wafanyabiashara wakubwa zaidi.